Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yetu ya fedha inafanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie kila laheri kama mtaendelea kugombea, karibuni kwenye kamati. Waheshimiwa wajumbe, tulivyoachana hivi karibuni na mimi nilikuwa sipo kama siku 20 hivi, nilikuwa nje ya nchi. Nilihudhuria mafunzo ya kikazi nchini Marekani kwa siku 16 ambayo program inaitwa International Visitors Leadership Program iliyofadhiliwa na ubalozi wa Marekani Washington DC. Nashukuru Mungu nimerudi salama. Namshukuru naibu kwa kusimamia ofisi vizuri. Nimeikuta iko salama, hajaing'ang'ania na ameshanirejeshea. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu. Ziara hiyo waheshimiwa, nimekutana na watu wengi na katika Afrika tulikuwa watatu. Kwa ni mimi meya kutoka Tanzania na meya kutoka South Africa kwenye jimbo la Durban na jimbo la Mutare la Zimbabwe. Wengine walikuwa kutoka Australia, Brazil, Cambodia, Costa Rica, Czech Republic, Ecuador, El Salvador, German, Indonesia. Tulikuwa kama watu 16. Nashukuru mkurugenzi kwa kuhakikisha napata visa, napata na namna ya kusafiri. Ziara hii nimepata bahati ya kufanya ziara ambayo yanaenda viongozi wakubwa na ambao wanachipukia kwenye uongozi. Nalikuta historia, mtu wa kwanza Tanzania kufanya program kama hii alikuwa ni Mwalimu Nyerere mwaka 1963. Alifanya program kama hii na mafunzo ya uongozi kama hii. Hii ni dalili inaelekea kuwa rais ajaye 2035. Mungu akipenda. Nashukuru watu wengine wanauliza mbona huyu meya anasafiri sana? Jamani, mimi ndio maana naitwa Bush. Wale ambao wanasubiri vibali vya rais kama ndugu yangu kina Dasi, hiyo vitabu, hiyo passport yangu labda igonge wakati tunaenda Dodoma kama kuna kizuizi, angalau ipate wino. Lakini ya kwangu karibu inajaa. Na hivi karibuni nitasafiri tena kwenda Vienna. Ni kwa sababu niko online jamani. Sio kwamba ni miujiza, hapana. Mimi ni meya ambaye niko online. Yaani naangalia vitu naangalia fursa. Ndio maana pale kwangu kuna laptop, simu yangu saa zote mkurugenzi anahakikisha inajaa vocha, bando, siku na mchana naangalia email. Kwa hiyo mkurugenzi ikipendeza tena nitaenda Vienna.
Don't worry.
Na mnakumbuka Maslach ni moja ya majiji dada ambayo iko Austria. Kwa hiyo nitatembelea mji dada wa kwanza uliosaini mkataba na halmashauri ya jiji. Bwana Das, safari nafikiri kama Mungu akipendeza, dola ikikubali nitakuchukua. Angalau na wewe passport yako ipate. Au niende na mnazimu huko. Una passport? Unayo passport? Mheshimiwa wajumbe, kule uende na kila kitu mzee, ni visa tu na passport, vitu viwili tu. Mheshimiwa wajumbe, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza baraza hili kwa kazi kubwa hasa ya ukusanyaji wa mapato. Mtaangalia kwenye kabrasha zenu, mapato yetu tulijiwekea malengo ya kukusanya bilioni 15.6. Naomba ni arifu baraza kwamba mpaka tunafunga mwaka wa fedha Juni 30, nafikiri mkurugenzi, tumeshakusanya bilioni 16.4.
Ndio.
Hata makofi hamna. Tumekusanya 105%. Na pamoja na vitambulisho vya Mheshimiwa Rais kwamba imeathiri, lakini kwa ubunifu mkubwa na kuminya mianya ambayo inapoteza fedha, Naomba niwapongeze watumishi, hasa mkurugenzi, kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Nilipokuwa Marekani nasikia kuna mapato, kuna mtu wa mizani sijui Chale hivi alishapatikana?
Yuko ndani mpaka sasa hivi.
Huyu anaitwa Bwana Pingu. Kwa naonyesha wenzangu. Na nimshukuru sana mkurugenzi. Hii vita ya mapato ni sawa na vita vya madawa kulevya. Sawa na vita ya hujumu uchumi. Na umekamata kule kwa Mrombo hiyo mizani na Jumbo hapo. Najua cheni iko huku juu. Hakuna mtu anaiba mwenyewe. Lazima cheni iko hapa. Kwa hiyo sisi tunakusupport. Na nitamke mbele ya baraza hii tunakusupport. Mafisadi wote piga pingu. Sisi tumepigana miaka mingi hapa kuhakikisha mapato yanapanda, wako walikuwa wanazuia. Kwenye hili kama meya sitakushika mkono kwamba acha, na wala sitakuhujumu. Na kama kuna miongoni mwangu madiwani ambao watakwambia mzee tulia, punguza spidi, niambie, tutamshughulikia. Ila diwani hatapiga pingu, diwani tutampeleka kwenye kamati ya maadili. Kwa hiyo tumani tumpigie makofi mkurugenzi kwa kazi anayofanya. Na utapingwa ulivyowashughulikia Arusha Miti ukawapiga chini, unajua mambo yaliyokupata. Ulipowashughulikia kwenye masoko huko ukaondoa watu, unajua yaliyokupitia. Na sasa hivi umeenda kwenye mizani, jiandae tu. Ile inaonekana huna pressure na hutakaa upate. Kama umekaa Arusha jiji upati pressure, basi wewe ni mwanaume. Mungu amekujalia kifua kizuri. Na hii misukosuko yote. Jamani, ndio maana mnaona sasa tumeongeza milioni zaidi ya 700 tofauti na matarajio. Hii ni hatua kubwa sana. Na niwapongeze kamati, hasa Mheshimiwa Doita amekuwa msumbufu sana kwenye kamati yangu. Mara anatoka na mguu kutoka kwa Mrombo mpaka Samunge, anasema kuna mapato hapa yanapotea. Kuna watu wanashusha mizigo usiku Kilombero kule down. Mpaka tukamkatia jina la mzururaji wa jiji. Lakini lengo lake ni kwamba anahakikisha vyanzo vyote vinasimamiwa vizuri. Nikupongeze kwa sababu naona kule Suye kwa Mheshimiwa Gaudens mmeanza kukusanya, kwa Mrombo kule mmeanza kukusanya. Nina imani sasa migogoro yote ya mikataba itakuwa imekaa sawa. Waheshimiwa wajumbe, tumeunda vile vile bodi yetu ya Arusha Miti. Nafikiri hivi karibuni utaizindua waweze kusaidia kiwanda chetu cha Arusha Miti ipate bodi ambayo inaeleweka. Lakini kingine ambacho nilitaka nipongeze watumishi wetu hasa mkurugenzi ni swala la elimu. Umeona madawati. Nimeshangaa kwamba tumeweza kupunguza gharama ya utengenezaji wa madawati kutoka 150,000 mpaka 96,000. Na hii ni ubunifu wako. Mwaka jana, mwaka juzi kabla hujaja nilikuwa na ugomvi, madawati yameenda kutengenezwa Korogwe na zikaja kwa awamu, tena sio kwa viwango. Tulileteana shida sana. Lakini mkurugenzi amebuni kwamba tuna kituo chetu cha ufundi kiko pale Kaloleni. Nafikiri diwani wa Kaloleni alikuwa anasumbua kwamba hii kituo hakitumiki, imetelekezwa. Mheshimiwa Lewis huko. Sasa hivi unaona kituo chako kinatumika bana. Tumetengeneza madawati 300, 933 kwa gharama ndogo. Na bado watakuletea tu shida kwa sababu madawati, malengo yetu kuwa na madawati zaidi ya 3,000. Kama umeweza kupeleka kwenye chuo hapo, ina maana kuna watu walikuwa na deal na mafundi, lazima watakuletea shida. Usiogope. Pale ambapo una save, sisi tuko na wewe. Na nitashangaa kama madiwani sisi hatuna shida na mkurugenzi, kama kuna watumishi tena wataleta mdomo, wewe tuambie, si kazi ya kamati.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.